Wa leo Sunday jioni. Si kawaida yangu kufanya video na Sunday jioni. But kwa hiyo nafanya video Sunday jioni talking to different people. You Kenyans, we have a problem, a very big one. A very serious case. Let me sit. Sasa kuna kesi, a very sad case. I think it's from Eldoret or from Nakuru, but we have to address it. I receive a call from Honorable Theuri. Yeah, this case, this is a very sad case of this single mother. This single mother was pregnant. Alienda kudeliver, but haikuwa successful. She died. And she's a mother of all these kids over here. Yeye ni mamake hawa watoto wote hawa six. But the sad case is that this one, she's a candidate. This one is a candidate. She's supposed to sit for her KCSE tomorrow morning. So whatever this is, I'm pleading na anybody ambaye anajua huyu msichana mahali wako. She is the one here crying. This is the lady. Nitawekea hiyo video hapo. And this is at the mortuary. Actually, I thought it was a scam when this case was brought to me. Hapa ni inside the mortuary, and that is the mother lying there. And she's a single mother. Nasikia hana bwana. And this will be a challenge also to you single mothers. You plan yourselves. Hii mambo ya uko na watoto wengi na bado unataka kuzaa, we know watoto ni baraka, lakini single mothers please. Ukijua una mpangilio, wewe ni tegemeo la watoto wako wadogo, punguza, weka handbrake kidogo. So look at this. She was the breadwinner of the family. All the kids were depending on her. Here she is. Here is the mother. Na nimesikia amewacha watoto bila anything, bila chakula. Yeah. So I will chip in in this case to ensure kwanza huyu dem hata kama sasa hata kuwa na focus kwa mtihani, but ataendelea na mtihani because kesho asubuhi alikuwa anaendelea na KCSE. Yeah. Kesho asubuhi alikuwa anaendelea na KCSE. Yeah, she's very emotional because they're all depending on their mother who is lying there, lifeless body, her lifeless body is lying there. Yeah. So my only concern, and this case was addressed to me. Hello Mheshimiwa, naomba, this is a forward. Naomba kwa heshima you share this to Mheshimiwa Sonko please. Blah blah blah. So imefika kwangu. And without wasting a lot of time, I think there's a number that has been provided here. John Kamau Mora, brother to the late Michelle Wanjiru. She died at Moi Referral, Eldoret. Date of death is 31st. The infant is currently in nurse care. Kwa hivyo huyu mtoto huyu mama alizaa, the baby survived. But I don't know why we are losing mothers at this era. Really wrong. Hao ndio watoto. So let me just call this number. We find out what is happening and to ensure that this girl goes to school. This is a lesson to us, sote sisi. Acha tuone huyu kama atashika. So there is this number alikuwa anaitwa Michelle Wanjiru, Moi Referral Eldoret. John Kamau. Hello.
Yes.
John, habari yako?
Mzuri sana mheshimiwa.
Mmefikisha wapi maneno?
Ndio tuko kwa arrangement ya habari sasa hivi kwa committee. Ndio kuna mvua inanyesha. But we are ready. Sasa tumeunda committee ya mambo na burial. Tumeset date itakuwa on Saturday because msichana anafanya Exam ni candidate anaanza kesho mtihani. So tumeweka Saturday ile siku hana mtihani.
Haya, sasa huyu msichana mmepanga arrangement kesho aende kwa mtihani kufanya?
Yes. Yes. Yes, shapanga kila kitu ya kufanya mtihani.
Ah, very good. That was, hiyo ndio ilikuwa ni wasiwasi wangu. Anafanya mtihani shule gani?
Kandie, ni Kandie iko hapa hapa Eldoret hapa.
Shule inaitwa nini?
Shule hiyo high school imeundwa juzi.
Eh.
But let me find out the name, but najua niko tu Kandie.
Ndio.
Hatujaanza tu Kandie.
Anaitwa nani msichana?
Anaitwa Liz.
Liz nani?
The name full ya jina Liz nani?
But wewe lakini wewe ni nani kwa marehemu?
Liz Gendo, Liz Gendo. I'm the brother, the youngest brother.
You are the brother and you don't know the name of your
Ni vile sasa unajua ni mambo imekuwa mingi saa hizi mpaka anasahau majina ya vitu mingi, mheshimiwa.
niece. Hai. Kwa nini kesi inaanza kuidoubt tena?
No, it is not a doubt actually.
Kwa watoto wa sister yako hujui majina zao?
Ni wengi actually for saa hizi wako hata kuna wale majina mpaka unasahau, mwingine anaitwa Gold. There are many, there are seven plus the infant.
Well, okay, your deceased sister ameacha watoto wangapi?
Anacho saba.
Saba, na hapo kwa picha naona sita.
No, sita, kuna yule ako hospitali hiyo, the newborn.
Oh, the newborn.
Yeah, the newborn ako hospitali. Yeah, ako hospitali.
Poleni sana.
Yes.
So sahi, what is the problem? Nini imekwama?
Sasa hivi ndio tunapanga mambo na committee, mambo na burial arrangement. Tushaweka venue.
Do you have other family members?
Family member, tuko na relatives, the mother yule kwa picha, ziko ametumia picha
Nimetumia tu picha ya watoto na nikaona message ya mkitaka ni chip in through Mheshimiwa Theuri, ndio nimechip in.
na mama. Yes. Ndio namjua. So for now ndio tunaunda committee ambapo tumepanga the program with the chairman, tukuwa tunachagua wale watasimamia wazee.
Hata komiti si shida sana for now.
Yes. Yeah.
Shida yangu ni mtoto aende shule huyu.
Yes.
Alafu the infant ako kwa care, ako hospitali gani?
Ako Moi Referral, Moi Referral.
Ah, nafikiri then that is okay.
Yes.
Mmepanga arrangement huyu mtoto aende shule kukalia mtihani kesho.
Yeah, hiyo nishapanga kila kitu iko sawa. Ataingia anaanza kesho mtihani.
Anaanza kesho mtihani.
Yes.
Okay, ni sawa.
Yes.
Uko na mtoto karibu?
Hayupo, kunanyesha mvua, niko nimetoka kwa kamiti kidogo.
Yeah.
Na hivyo nipigie kama after 10 minutes nimtafute kindly.
Nataka kuongea na huyo mtoto, kummotivate, kumpa moral.
Yes. Yes.
Hiyo ni mambo ya Mungu. So make sure ameenda shule kesho.
Ni kweli.
No, please.
I'll do that, sir. Yeah.
Asante sana.
Okay.
Hello.
Habari yako?
Good evening, sir.
Evening. Naongea na nani?
Naongea na Liz.
Nauliza pole sana.
Ah,
Pole sana.
nashukuru.
Uko shule gani?
Eldoret Kandie.
Kandia iko wapi?
Iko Huruma. Huruma Eldoret.
Pole kwa kifo ya mama yako.
Asante.
Hiyo ni kazi ya Mungu. Nataka ukuwe strong, eh?
Yes.
Si mtihani inaanza lini?
Kesho.
KCSE.
Eh.
Haya, uko na support yetu. Hii ni mambo ya kawaida. Wewe fanya mtihani. Nakuja Eldoret kukuona.
Karibu sana.
Na nitaona pia nitakuja kuona ndugu zako wengine.
Karibu.
Tutawasaidia.
Asante.
Sawa eh? So make sure unauke shule kesho na ukuwe strong, usahau kama mama ameenda. Sawa?
Yes.
Ni how many days mtihani?
Ni 2 weeks, 2 days.
Just be strong. Sawa?
Yes.
Haya, so ndugu zako kuna nani sasa?
Wako tu, tuko nao nyumbani.
Who else for family apart from your uncle?
Kuna my grandmother, kuna dada za baba na mandugu zake wamekuja.
Ah, good. Good. Ah, sawa sawa. Ta baba ako wapi?
Baba ako hapa.
Oh, ako pia mmempata. Poleni sana.
Asante.
Mungu atawapatia nguvu na mtakuwa sawa.
Asante.
Nitakuja kuwatembelea.
Karibu sana.
Asante sana.
Aya.
Okay, let me call Mheshimiwa Theuri so that I can get the full story. The full story from Mheshimiwa Theuri.
Mdosi.
Hey, Mwesh,
Fiti, unaendeleaje?
niko poa, habari ya kupotea.
Sio mbaya, mimi niko fiti. Nimepata mtu amenitumia yako ka video. Inakaa mimi simjui, nimepata tu kwa saini nikiamka kwa message akaniandikiaje?
Yeah.
Mheshimiwa, naomba kwa heshima you share this to Mheshimiwa Sonko please.
Nimesoma.
Ananiambia wewe na Mheshimiwa Sonko, we trust you and you know you have a golden heart. Sasa ananiambia huyu mother ni mother alikuwa single mother, ni kama single mother ama kitu kama hiyo. Huyu dota yake mkubwa sasa, huyu anaonekana hapo kwa video ni 17 years old. She was supposed to sit for a KCSE tomorrow, kwanza kesho. But mamake alikufa after CS. Hiyo inakaa ni kama Mama Lucy pale kwa mochari.
Nimeona hivyo ya kitu kama hiyo. So amekufa akifanyiwa operation.
Kwa mama, Yes.
But why do we lose women? Why do we lose mother wakideliver, Mwesh? Why?
Kwanza sasa I think
Why are we still losing mothers in hospitals wakideliver? What is the problem?
Mama Lucy negligence baba.
Unajua nilikuwa nimeweka ile prenatal clinic, ile mama kabla wazae, nilikuwa nimeweka clinic za bure Pumwani, hata hiyo Mama Lucy wamama wanaenda wanapimwa, wanaskaniwa bado wakiwa every month mama alikuwa anaenda once.
Yes. Na hata Mama Lucy ilikuwa
I don't know why they were shut down. Wasi kwa nini huyu msichana tutafanya nini akalie mtihani kesho?
what mimi nafikiria sisi simu yako inaweza ongezea video call. Inaweza ongezea call. Ndio naona hii namba imenitumia.
Unless tupige normal call ama tuongezee hapa.
Kwa hii inaweza ongezea.
Unless
Uko mzima?
Niko mzima.
Oh, inaitwa Elizabeth. Ya, nilikuwa nakutafuta mkiwa na mheshimiwa. Mtusaidie, kuna huyu mama mwenye amekufa akaacha watoto saba. Amekufa akijifungua through CA. Sasa yule firstborn wake anafaa kufanya KCSE on kesho, na akikufa hadi nyumba walikuwa wamefungiwa. Sasa mimi huwa nasaidia mtu pahali naweza tu kama TikToker, lakini nikaona hii itakuwa beyond me, nikasema niwatafute. Nyinyi ndio wale waheshimiwa wanajua mko na ile roho ya kusaidia.
Amekufia wapi?
Ako Eldoret Moi Referral.
Majina anaitwa nani? Unajua hizi kesi mingi zinakuja, mingi za kwanza urongo. So lazima namba one lazima tuconfirm, nipatie jina ya marehemu, ako mochari gani.
Hapana, hata nilitumia mheshimiwa. Yes.
Niko na timu yangu Eldoret, nitawatuma waende hapo wakonfirm.
Yes. Asante sana.
Wakonfirm namba kwa next of kin ni nani, wapigie kama ni mtoto wakuje, then we can pick the case from there.
Yeah. Yes. Haina shida.
Nimeona vituko wanashaniambia lipa bodi, tupatie cash, tupatie cash, tupatie cash tupeleke mwili kwenda kwa mochari.
Nitaweza. Hapana, siwezi.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ni kweli, siwezi fanya kitu kama hiyo. Ni huko Moi Referral, wanaishi mahali inaitwa Huruma. Nitakuconnect hata naweza kupea namba ya mtoto wake.
Jina ya marehemu anaitwa nani? Jina ya marehemu anaitwa nani?
Jina ya marehemu anaitwa Wanjiru.
Ngoja naandika. Wanjiru nani?
Andika. Anaitwa Wanjiru, namjua Wanjiru, Mama Riz.
No. Lazima nipatie majina.
Wanjiru.
Lazima nipatie majina ile iko kwa jina
Majina kamili.
Ile jina ametumia kwa mochari ni gani?
ile.
Wacha niitishe yote, wacha kidogo niitishe zile majina ametumia.
Niende huko, niite next of kin, niite mtoto tu confirm, then from there tutasaidia.
Asante. Wacha ni mheshimiwa unikate kidogo, niitishe, nipige simu niseme nitumie hizo vitu details zote saa hii, alafu
Kama unaweza siongeze tu kwa hiyo simu.
ngoja kidogo.
Haina shida.
Naweza kupea namba tu add, we add. Ile namba ya yule mtu wako huko anasumbukana na wao.
Ngoja kidogo. Haya, nipatie ni
Ngoja nikupee namba ya mwenye amesimamia, yule ndugu yao mwenye amesimamia huko 07 0746, huyo ndio anaweza simama huko hadi.
nisomee hiyo namba. Haina 07 91. Anaitwa nani?
Anaitwa John.
Haya, ngojeni msikate nyinyi wote.
Ah.
Zitaangaliwa tu alafu nikupigie.
Ya mochari alafu tukipata jina tutapata, si ni maternity case, amekufa kama anazaa.
Kama anajifungua.
Yes.
Na tutumie, tuko na watu hapo Eldoret.
Yes.
5 minutes watakuwa hapo confirm hiyo story kama ni ukweli.
Yes. Akiconfirm tu saa. Mr. Sonko confirm, siwezi kudanganya mwezi.
Acha story mingi.
Huyu ni brother yao, hawezi ongea uongo.
Wewe tuma tu.
I'm the brother to the sister, to the late. I can't lie to you. I'm right now nimefika asubuhi, I'm telling you something that is there.
Okay, what are the full names of the late?
Elizabeth Michelle Wanjiru.
Michelle Wanjiru. Hebu piga hapo.
Yes, ile iko kwa ID namba yake.
Michelle Wanjiru.
Yes, Michelle Wanjiru.
Yes.
Aya, alikufa saa ngapi?
Alikufa ilikuwa time naongea na Sonko time, unajua time saa ngapi? But ni juzi, sasa ni juzi because jana tulikuwa napatiwa news.
Haiwezekani kutoka juzi mpaka sasa hivi hajaingia mochari.
Alishaingia mochari, ako mochari ndani saa hii.
Okay.
Ako mochari ndani. Yes.
Haya, sawa, acha tufanye investigation.
Yes, nimefika asubuhi ndo nijaribu kushughulika.
Acha tufanye investigation.
Hebu patia sasa yako hiyo. Mweshi 0746.
Ah, ni text, utani text.